MPASUKO ndani ya CCM. Labda mimi niwaambie kitu kimoja. Hii kabla ya mwaka huu tuliwaambia mwanzoni mwa mwaka huu Januari, tuliwaambia kuna misukosuko kati ya watu watatu, rais, makamu wake na waziri mkuu. Kwa sababu Nchimbi amefanikiwa kujitoa kwa ile mauaji, kwa sababu yeye alitoka akalaani yeye kama yeye, na akaonyesha nia kwamba angekuwa na uwezo angefanya kitu. Lakini bado pia kulikuwa kuna bosi wake juu. Huenda alikuwa anamshauri, huenda alikuwa anamwambia tufanye hivi, lakini akawa anakataa. That why yeye pia alikuwa anajitokeza kujitoa. Kwa sababu I hope mfumo ambao yeye alikuwa analeta ni kuponya ile ambayo sisi tulikuwa tunataka. Lakini ni kama rais alikataa hiyo mfumo. Alikataa kusarenda kwamba ilitokea hivi na tutawajibisha waliofanya, lakini ingekuwa ngumu tu kuwajibisha kwa sababu mimi siwezi mtuma mtu akaibe. Alafu akishikwa ama akiiba ama akifanya lolote nimwajibishe tena, itakuwa ngumu kwa sababu mimi ndio nimemtuma. Lakini iko hivi, mimi na uhakika kwa roho yangu 100%, Nchimbi angekuwa rais ama angekuwa rais yoyote ambayo ni mzaliwa wa Tanganyika ametokea, kwa ile mauaji 29 isingetokea. Hiyo tukubaliane. Ingekuwa rais ambayo tuko nayo ni Mtanganyika, ile mauaji Oktoba 29 isingetokea. Mimi na uhakika. Lakini sasa huyu kwa sababu ako na maslahi yake tena mapana, alikuwa anaua Watanganyika na hata hiyo damu haimuumi. Ingekuwa ni rais wa Tanganyika asingeruhusu haya. Na tunaongea kinagaubaga kwa sababu tunaanza kuona mnamshambulia Nchimbi ni Yuda, ni msaliti, anasaliti gari. Kama dereva ni mlevi, sema mlevi, tuangalie asiende kututumbukiza baharini. Huyu dereva anaendesha hii gari amelewa. Huwezi kaa kwa gari ambayo unaona dereva analewa na mnasafiri. Usipige kelele. Alafu mnamuita msaliti. Tunaanza kuona hiyo mbinu, na mkitaka kuona vizuri hiyo mbinu imeanzishwa wapi? Zanzibar. Na ilianzishwa ndani ya bunge. Haijaanzishwa katika mikutano ya hadhara, ndani ya bunge. Hiyo ilikuwa agenda ya kutuma message. Na sisi tunasema hivi, Nchimbi ni Mtanganyika, hamtamfanya lolote. Na mkicheza kidogo hivi, Nchimbi anakuwa rais. Kama Samia alivyokuwa rais. Ghafla. Samia alikuwa rais ghafla bila kutegemea. Hata Nchimbi ataingia hiyo hiyo kiti ghafla. Huyo ni Mtanganyika mwenzetu, hamtamsumbua. Tumeshajua nia yenu. Serikali iliua watu, lakini tunaona Waislamu tukiongea wana defense. Wana defense uovu.
Jamani, jamani, Sumaye, Sumaye, Sumaye na grupu lake toka mchana, si asubuhi. Mimi satellite ndo nimeangalia muda sio mrefu sana. Wako Mabwepande. Mabwepande kama unajua walisema si tarehe ngapi watakuwa kule wanauza viwanja. Wameenda kuangalia kama kuna maiti zozote ambazo zinaelea. Kama kuna kidole cha mwananchi ama kitu chochote kitakachoashiria watu watakwenda kwa ajili ya kununua viwanja washindwe kununua. Kwa hiyo Mabwepande mko huko. Kama kuna eneo umeona labda kundi la watu wakina Sumaye. Sumaye sura zake tumeshaka sana mtandaoni. Wanaangalia maeneo watoetoe kama kuna mabakibaki. Aise. Nyie mashetani, nyie mashetani mavikunuka nyie. Mtakufa vibaya. Nawaambieni mtakufa vibaya. Samia, wewe Paul Makonda, nyie wakina Mchengerwa. Hivi mna akili timamu kweli? Nyie mnasema mnauza viwanja kule na kati mnajua kabisa ndiko mlikoenda kuzikia Watanganyika. Na mnawaambia wajitokeze kwa wingi. Mnaona mambo hayo? Kuna kipindi fulani kwa sema watajenga viwanda ama watajenga vitu gani ili watu waanze kuwa wanaenda kufanya kazi kule kwa ajili ya kuficha ushahidi wa mauaji. Ushahidi huu hauwezi ukafichwa hata kwa vyovyote. Samia anawaambia ushahidi wa mauaji hauwezi kufichwa kwa vyovyote. Mabwepande huko ndo ameshinda huko.
Wameshinda wanazunguka sehemu alikozikazika sehemu zote, bado wamechanganyikiwa. Hata mfanye vipi, hata msafishe vipi, bado wakija tutawapeleka mpaka kwenye mapoli kote kuliko mlikoenda kuzika watu, kwenye mapoli yote huko, kuanzia Makawe, nje Makawe, mawapi wapi, kwenye mapoli mmeweka watu kibao huko, mmezika watu maelfu kwa maraki. Fikirieni tu shuleni ilikuwa tarehe 29 wanahitaji kufanya mtihani wanafunzi. Wanafunzi zaidi ya 2500 hawakufika shuleni. Wanafunzi 2500 kuanzia tarehe 29. Wanafunzi 2500 hawakufika shuleni, na hilo halijaongelewa mpaka leo. Walipeleka nani kwa Samia, wakapeleka, akasema kaeni kimya, kaeni kimya. Wanafunzi 2500. Samia umeua Tanganyika wewe. Sasa fikiria 10,000, sikizeni, 10,000 na kitu, 10,518, hao ndio waliojulikana waliopotea. Lakini mashuleni Tanzania nzima wanafunzi 2500, elfu hizi 2500 hawakuonekana mashuleni. Na wakati kabla ya hapo wote walikuwepo, nao wote walikuwa kufanya mitihani, hawakufanya mitihani. Walimu wamekaa kimya. Na unajua walimu ndio wakuanga sehemu ya nani? Ya kuhesabu kula. Ndio wanaokuaga kule. Si mnaelewa? Walimu mpaka leo waliorozesha wakayapeleka, akaambia wamekaa kimya mpaka leo. Wanafunzi 2500, 10,000, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 2,000, 1,000, 2500. 2500 ukijumlisha hapa 10,000 na kitu, 10,518. Leo wakina Sumaye wanazunguka kila sehemu, kila sehemu walikozika. Lakini nawaambia nitakuja kuweka hapa hapa mtandaoni. Sumaye unanijua bala langu. Abdul najitwaga fahamu kama kichwa zero brain ukiwa unafirana na Sumaye, lakini bala langu nalijua sana. Samia ndo siseme bala zangu mnazijua kina Mchengerwa mnaojitwaga fahamu. Sasa ngoja niwaonyeshe kilichokataza kuku kukojoa. Hapo heshima na adabu itakuwepo.
Asante sana. Kama ulivyowasikiza wawili hao akiwemo na Rachel Dangwa, inasemekana kwamba kuna mpasuko ndani ya CCM, jambo ambalo wengi wamekuwa wakiongelelea. Kama unavyojua, wengi wanasema kwamba kuna vile Nchimbi na Mama Samia hawapatani ama hawaonani uso kwa uso. So wengi wamekuwa wakizungumzia hayo na mengine mengi ambayo yamekuwa yakizungumziwa. Kama ulivyosikiza kwenye hizo clip ambazo umetoka kuzitazama sasa hivi, huyo jamaa wa kwanza ameweza kuzungumzia mpasuko ambayo ameweza kuiweka bayana na kuizungumzia kwa undani. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema huyu jamaa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema. Asante sana.